Kuna kitu kizito unasikia, ni msingi wa umaskini huo. Kwa hiyo vitu havienda, alafu mwingine akajenga kwenye huo msingi ile yakakaa, lakini Mungu aonaye ninauondoa. Nyosha mkono kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sogezea. Atatafuta sana, atafanya vitu sana, lakini hapati, kwa sababu kuna msingi umewekwa, nami ninauvunja na uteketeza. Bado umebaki kidogo, bado kijana mmoja hapo, napitisha mkono hapo, ondoka, maana wanakata kona, chini linakata kona. Ondoka, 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 shika na magoti, ondoka. Unafikiri unajificha hapa? Ungekuwa na magorofa mwisho. Nenda, nenda tena tena. Bado kuna mwingine ana kansa katika titi lake, yaani kifo, kwa sababu yani umewekea kifo, titi linawasha la kushoto, lianze kupona hapo hapo. Tumeimba wimbo uwe karibu na Mungu zaidi na zaidi, maana wengine wako karibu na shetani zaidi, wengine wako karibu na majini zaidi, wengine wako karibu na miungu zaidi. Sasa hapa unamtafuta Mungu, lazima uwe karibu na Mungu zaidi. Ukiwa karibu na hivyo vingine Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana watoto wa Mungu? Karibu na Mungu utamuona Mungu. Ukikaa karibu na shetani utaonana na mashetani. Sasa sio unasema karibu na Mungu halafu uko na mashetani, utayasikia mashetani. Ndiyo shida iliyoko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu na wokovu, uko karibu na vitu vya kupinga wokovu. Maisha ya mtu alivyo, jinsi alivyo na Mungu karibu. Akiachana na Mungu tu, vinakuja vingine karibu yake, ndipo anapoona matokeo ya hayo aliona. Labda yanamuuma, lakini funza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu mwanadamu anaogopa sana kama kuwa karibu na Mungu, lakini anapenda sana kuwa karibu na shetani, kuwa karibu na majini, kuwa karibu na mapepo. Mwambie kuwa karibu na Yesu, kuwa karibu na Roho Mtakatifu, atakupinga, atakataa. Huo ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Nabii Yeremia 1 mstari wa 7 na wa 12, alafu nitasoma na Mathayo 16 mstari wa 18 na wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Katika kichwa cha somo ya ibada ambayo inakwenda kufanyika muda huu hapa ni kuvunja misingi mibovu yote. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia unavyoiona ina misingi. Sijui mnanielewa. Mtu anapojenga nyumba kuna msingi. Msingi ukiwa mbovu, ile nyumba itabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu alipokuja, alikuja kuvunja misingi mibovu ambayo wamejengewa wanadamu, inayofanya wanadamu waporomoke maisha yao.
Nashangaa unakwenda na wokovu,
Alafu inafika mahali unaporomoka, msingi wako ni mbaya. Lakini sio wewe mwenyewe umeujenga, yamkini umejenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana anasema katika neno lake kuanzia mstari ule wa 7 mpaka wa 12. Anasema, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, na utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana
akaunyosha mkono wangu, akaunyosha mkono wake.
Akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana analiangalia neno lake. Katika maombi nilikuwa nikimwomba nini cha kufundisha leo, akaniambia ni habari ya misingi uibomoe. Misingi ambayo hajaijenga yeye ni ikaibomoe. Sasa mimi sijui, atapita mwenyewe. Kama uko tayari abomoe misingi mibovu, nyosha mkono kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16, 18, 19. Anasema, sikiliza. Yesu anamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze hapa kwa nini Yesu anamwambia analijenga kanisa ndani ya Petro. Kanisa lazima lina msingi. Msingi aliojenga Yesu katika kanisa ndani ya Petro lilikuwa lina msingi wake ambaye ni Yesu. Na kama kanisa halina msingi wa Yesu lazima litatikisiwa. Ambaye kanisa ni wewe. Lakini mpaka tumefika hapa kuna misingi mingi mbalimbali. Mimi mwenyewe ilikuwepo kuna misingi ya dini, misingi ya mababu, misingi ya mizimu, lakini Yesu aliivunja yote akajenga anavyotaka yeye. Ndio maana leo hii na nyie mnajengeka, tunakwenda mbele. Haleluya. Na leo hii hakuna mchawi, hakuna shetani anaweza kutikisa Hebron, kwa sababu huu ni msingi umejengwa na Bwana Yesu. Sio msingi wa kusomea, sio msingi wa kujiita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana injili ninayokuhubiri mimi ni injili ya kuwapeleka watu mbinguni. Sijui mnanielewa? Kwa nini Yesu anakuambia wewe ni hekalu lake? Kuna msingi aliyoujenga. Lakini kuna misingi mingine ni hekalu labda la miungu, ni hekalu labda la majini. Inafika mahali mtu anamwomba Mungu, anaweza kwambia nasikia sauti ya Mungu, kumbe anasikia sauti ya miti, kumbe anasikia sauti ya mizimu, kumbe anasikia sauti ya mapepo. Lakini Mungu kama Mungu akiwa ameweka msingi wake, mimi nakwambia hata shetani ajifanye ni Mungu, haingii kwako. Haya yananitokea hata mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu mwenyewe aliwekwa msingi na Mungu, shetani akamwambia hivi amjaribu. Yesu anasikia sauti ya Mungu. Hii sio sielewi. Nataka kila mtu aelewe sauti ya Mungu, kwa sababu wengi mtaangamia kwa sababu Mungu kasema na mimi, kumbe ni majini, kumbe ni mapepo. Hata bahari unajua inaongea, inasema mimi ni Mungu. Kuna Mungu bahari, ndio maana watu wanaenda kuabudu bahari. Unasikia? Kuna Mungu makaburi, ndio maana mtu anaenda makaburini. Sasa haiwezekani kama umejengwa na Mungu katika msingi wake vizuri, mimi nakwambia havita kutikisa, utapita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Mungu alipoamua kumwaibisha shetani. Shetani akatangulia duniani, yeye akaweka misingi yake kwa wanadamu. Ndio maana watu wanaabudu mabati, watu wanaabudu miti, watu wanaabudu udongo, watu wanaabudu yani vitu ambavyo havijawaumba. Ni misingi hiyo lazima ivunjwe. Haivunjwi kwa mbao, haivunjwi kwa nyundo, inavunjwa kwa neno la Mungu ambalo ni upanga, ni upanga linapita katikati yake linabomoa, alafu mtu anajengwa na kuwa imara. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali wakasema, Petro huyu ametuuzi sana. Walishindwa kila namna, lakini sema iliandikwa tu atakufa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwako haiko hivyo. Na watu wengi wanasema mimi ni Petro, nimejengwa katika sitikisiki, lakini unalogwa, Unakorokocholewa, unatandikwa. Uongo? Badala ya wao kutandika. Nataka tujifunze kitu. Au wangapi wanataka misingi iliyojengwa na shetani ibaki kwao? Misingi uliyojengewa na wachawi. Bwana, mnanielewa watoto wa Mungu?
Yesu asifiwe.
Sasa tunarudi, anasema, anamwambia nabii wake, kwanza kavunje nitakaloliweka. Mtu unavyomuona ndivyo alivyo. Yamkini mwingine alishakuwa na msingi mzuri wa Mungu, akarudi nyuma, shetani msingi wake pale anaweka.
Anaweka msingi.
Sasa na Yesu atakuja kuchukua watu ambao wamewajenga yeye.
Yesu
Wewe ndiye hekalu, lakini kuna balance sasa za majini za mapepo, inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitegemei mtu ayumbishwe na shetani, sitegemei mtu ayumbishwe na ibilisi, labda kwa lugha nyingine. Kwa nini tunakuyumbishwa? Bwana Yesu asifiwe. Shida inayofanya kuyumbishwa, akatoa mfano yule aliyejenga nyumba katika mchanga, Mafuriko yakija inafanyaje? Inazolewa. Sasa na wewe kuna mafuriko pia ya kiroho. Nikisema kiroho, kuna ya giza. Sasa ya giza yatakuzoa, lakini kama umejengwa katika mwamba wa Bwana Yesu, yaje mafuriko ya mwamba ya chini ya angani hayatakaya kuweze. Umesikia watoto wa Mungu? Sasa hapo shetani ndipo hapapendi. Nikawa naongea tena na Mungu, nimeamka, ananiambia Hebroni, habari ya misingi. Akaniambia hivi, Hebroni, mimi Mungu, iweje dini inipinge mimi, inisaishe mimi? Hauoni dini ni adui yangu? Unajua, akaniambia jambo ambalo nikashtuka. Ananiambia hivi, unajua wanaenda kwenye kwa waganga pia wanaenda kwenye dini. Ni dini ya waganga hiyo. Kuchanjwa chanjwa. Vipi jamani? Mungu si anasema usiende kwenye uchawi. Wewe unavyoenda kule si dini ya shetani, si dini. Mungu ameleta wokovu tu peke yake. Hii vitu vingine vinataka kumsaisha Mwenyezi Mungu. Haiwezekani Biblia isaishwe na dini. Umenielewa?
mpaka sasa hivi
Hapa kuna watu wana misingi ya kufa, lakini wanakuambia tutafufuka. Haiwezekani. Bado wanatembea na mauti. Mtu ambaye hajabatizwa mpaka sasa hivi anatembea na mauti. Huo ndio ukweli. Sasa dini itasema mkaweka kwa kikombe. Mungu ana formula yake, watu waingie mtoni wafufuke na yeye. Dini, wewe ni nani? Wewe umsaishe huyu aliyekuumba wewe mwanadamu, aliyeumba bahari, aliyeumba kitu. Hivi hamuoni dini ni adui ya Mungu? Yesu akaja kuvunja misingi, anasema mimi ndiye mwana wa Mungu aliyenituma Baba. Haya, dini ikaanza kusema helelelele helelele. Acheni jina la Yesu, chagueni mambo yenu, msiingize mambo ya Mungu kumsaisha. Haiwezekani. Nani anataka Mungu asaishwe hapa? Dini ya Kristo. Acheni kitabu hiki Biblia, katafuteni cha kwenu. Namwambia Nabii Hebron, si kumsaisha Mungu ni kukosa adabu. Amekupa macho mawili, mbona usimsaishe akupe manne? Unajua wanadamu katika ulimwengu wa roho wengine ni vichaa, mental. Mental. Najivunia kwa sababu ninaye Mungu ameniumba na msingi wake natembea. Nataka na wewe utembee na wewe usikutikise. Kama mbaya iwe mbaya, mbinguni watu watakwenda, injili mbovu misingi yake itavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuja kuambia umekuja na shilingi ngapi? Misingi mibovu hiyo, na hao ni wabovu. Angejengwa kwenye msingi mzuri wa Bwana Yesu, asingesema walaki laki 2000. Hawa ni mapepo. Pepo sio mpaka ligaragare chini. Mnanielewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Misingi mibovu. Tuko hapa kwa ajili ya kutawala, tuko hapa kwa ajili ya kumiliki dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umewekewa misingi ya kutokumiliki, misingi ya kuchanganyikiwa, misingi ya kuharibikiwa.
Mungu anachukia sana.
Bwana Yesu asifiwe. Akiangalia plani alizozipanga kwako hazitokei. Kwa nini? Misingi mibovu, misingi mibovu lazima ivunjwe, lazima iteketezwe. Bwana akakuchenge, Bwana akakusimamishe, Bwana akakuweke mahali atakapo yeye. Sema amen.
Lazima uwe umejengwa kwenye msingi wa kufa na kufufuka na yeye, tena na kupaa. Usijengwe kwenye msingi wa kufa na kufufuka ukaenda huko, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna misingi ya kinafiki ya Injili. Mtu hataki kusema ukweli. Watanionaje? Wewe nichukie, wewe nipake unaopaka, Baba mimi nakuinua tu. Sema amen. Ninakuambia siku ile ya mwisho ndipo watakapojua Mungu si wa kuchezea. Mungu si wa kuchezea. Yesu si wa kuchezea. Misingi mibovu, misingi mibovu. Unaacha kutubu kwa Yesu, unatubu kwa mtu. Unaacha kumwabudu Mungu, unaabudu kwenye mbao. Haiwezekani. Muangalie yeye katika jina la Yesu peke yake. Ndio vita hivi. Ukisoma Biblia ni vita vitupu. Kina Yeremia wanapiga vita, kina Elia wanapiga vita, kina Paulo wanapiga vita, kina yani sijui utaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamkata Yohana, anataka kuondoa msingi mbovu. Sasa hivi wanatafuta kiroho, na kiroho hawawezi, kimwili hawawezi. Injili lazima iende mbele. Wangapi wanasema Yesu mbele mbele? Baba umesikia? Wangapi wanataka kuendelea kulogwa? Wangapi wanataka kuendelea kulogwa? Sasa umeshaelewa inakuwaje Mkristo unalogwa? Nasimama na Yakobo wakati msingi mbovu. Watu wanaita wachungaji manabii ndio Mungu. Mungu ameingia, piga makofi. Uone misingi mibovu hii. Mungu anaingia, piga makofi. Mungu anaingia, Mungu anaingia. Jamani, umeona udanganyika huku? Huyu mtu anayegongwa na corona na malaria naye anakufa. Anampigia makofi ya Mungu. Usimfananishe Mungu jamani na kitu kama hicho. Unajua kuna kitu kinaonekana naona aibu. Mimi nakwambia Mungu hakupendi mtu unayemwonea aibu kumtetea. Yaani anakuchukia kabisa. Na ni kwa sababu gani mtu anaona aibu? Anaye mwingine rafiki yake. Tumeimba karibu na mimi Mungu, nasogea karibu yako. Sasa wengine wako karibu na vitu vingine, na mtu aliye karibu na vitu vingine ana haya kusema vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alitufundisha Yesu, kafundisha wanafunzi wake, kafundisha akasema neno langu ni kweli. Ni nini? Sasa kwenye neno la Mungu na misingi ya ukweli na uongo inashirika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watoto wa Mungu? Yesu alikuja kubomoa ufalme wa shetani, na huu ufalme una misingi yake, na huu ufalme lazima ubomoke, uachilie wanadamu, kwa sababu kuna wanadamu wanasimama katika maisha haya hata kutesa wenzao kwa sababu wao wako kwenye ufalme mwingine, wameshajiimarisha. Yesu akaja kuubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anamwambia nabii Yeremia, nimekuweka juu ya falme, falme, falme. Yani hizi falme lazima zibomolewe, na kile Mungu alichotaka ndani yako kinakwenda kujengeka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umenielewa? Imani yako imejengwa kwenye misingi mibovu, inaamini makaburi. Sadaka zako zenyewe zimewekwa kwenye misingi ya kupewa risiti, umetoa ngapi mwaka huu, mwezi huu? Haifai. Yote hii ni uchafu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sema amen. Jamani, wahubiri hawajaanza leo. Yesu alikuwa anahubiri kama hivi, Hebron anahubiri na wengine wanahubiri kweli, umesikia? Na wale waongo walikuwepo vile vile. Ila sasa hivi spidi imeongezeka kwa sababu Baba anashuka karibu, anakuja. Sasa na wengi wasije wakaenda huko. Ndio maana naambia Hebron huenda mataifa yote. Kwa hiyo misingi ya mataifa mabaya yote mibovu amenipa upako ya kuyabomoa. Sasa usije ukaiga wewe, kama hajakuambia utatunguliwa. Unanielewa? Unanielewa? Hivi vidole vingapi? Mimi labda ndio hiki, siwezi fananisha na hiki. Kamanda akitumwa vitani anapewa silaha zake, na Mungu anakupa kitu ambacho utaweza. Sasa wewe hajakupa kitu cha kuweza, unaenda kufanya ile, utatunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikutishi, nakupa maelekezo. Umesikia? Na Mungu mpaka akupe kitu anajua unakiweza. Umeelewa? Sijui mnanielewa. Sasa mwingine akiona una kitu fulani anakitaka yeye.
Kitakupasua tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi onea tamaa huduma ya mtu, hata pesa zake, hata mali yake. Kama ni pesa, ameweza kuwa na milioni 500, mimi sitaki nizitamani. Ukizipata, yamkini mimi uwezo wangu ni kukaa na milioni 100, hizi 500 nitakufa. Haleluya. Nilisema kuna mtu empe bajaji hapo, hata akili zitaondoka, atachanganyikiwa. Sijui umenielewa. Haleluya. Wana wa Israeli, Musa akaenda kufunga, kurudi sura yake ikawa nyeupe, wakaanza kukimbia. Wakafanyaje? Waliogopa. Musa aliwezeshwa ile 40 na kufanya sura nyeupe. Sasa kuna mwingine atataka leo afunge sura yake iwe nyeupe. Wewe, you are not Musa. Musa alitembea jangwani wakati ule na mara hiyo sio ajabu na pepo. Wewe sasa hivi umezoea viatu vya ki.com. Ukiguswa tu, mimi narudi nyumbani, utakufa. Aliyopita Musa wewe huwezi yapita. Aliyopita Yesu huwezi kuyapitia. Sijui mnanielewa? Si kwamba uogope. Msingi gani umejengewa kwako wewe? Kuna misingi ya mapokeo ya wanadamu lazima ibomoke katika maisha ya wanadamu. Kuna misingi ya kuzimu, misingi ya wachawi, misingi ya tabia za asili, misingi ya kiburi, fitina, dhambi, dini za shetani, mapokeo ya wanadamu lazima yabomoke, yajengwe Mwenyezi Mungu. Nani anataka misingi ya mapokeo ya wanadamu? Nikisema misingi ya mapokeo ya wanadamu ni upande wa Mungu. Mwanadamu anakuja anasema hivi, unajua tuwabatize watu kwa kupiga viboko. Na watu wanasema kwa jina la Baba napokea, ya Mwana haifai. Tembea hii dunia, mengine hayafai kusema. Bwana Yesu asifiwe. Usimwone mtu mhubiri anapohubiri kuna msingi huko. Akishaanza yeye na kwake ubukubuku njoo hapa, ana msingi wa chini, lakini wa mbinguni hawezi chukua pesa ya mtu. Hawezi kuambia watu njooni kwa pesa. Hawezi kuambia usipotoa pesa upako utaondoka. Haifai, haiwezekani. Lazima muwe na mjengo na msingi wa Mwenyezi Mungu ambao utakuinua wewe maisha yako, si kuganda, si kukauka, haiwezekani. Umesikia? Lazima utembee kifua mbele kama unaye Mungu, sio miungu. Watu wengi wanatembea kifua mbele na tumbo mbele, kumbe wana mapokeo wanadamu. Utafyekwa. Shetani anasema wangu hawa nimeshawapata, wako center. Na wadonoa kama unavyotaka kuwadonoa. Sio donolee usikie hivi. Shetani ameshasema yule atakuwa lunch ya tarehe fulani yule. Maana hata mtu mmoja hatoshi. Si mnafahamu Nyangumi alivyo mkubwa? Nyangumi ni kitu kidogo. Shetani ana wadogo zake. Umesikia? Ana uzao wake na yeye amezaa. Umesikia? Vyote hapo wakikaa. Kwanza mnafikiri hapa duniani kwanza kuna majengo ya mikutano kama yaliyoko huko kuzimu? Hii wanadamu wanaiga. Ngoja nikwambie. Wakitaka kujua ruti tu, yani pale kuzimu kuna kompyuta. Milango inafunguka. Sasa ukisema ni pazuri, mtu anasema huyu nikaishi huko, una msingi wa kufa wewe. Wanasema tumwangalie huyo. Ninataka msingi wa Yesu. Ile wakitaka kufanya jina lako tu, ofisi yote inalipuka kuzimu. Ama sivyo jamani? Sasa si wanaangalia mpaka mwisho. Wanakopi na kupesti. Unavutwa, unaleta tufanyaje huyu mjinga? Sijui umeelewa jamani? Inatakiwa hata jina lako wasitaki kulisikia. Wasitake kwa sababu wewe ni wa Bwana. Watasema anatumia nini? Ni msingi mzuri wa Bwana Yesu. Na Yesu akijenga msingi hakuna awezaye kuubomoa. Na aliyebomoa na mimi nambomoa. Sema amen. Ndio shida hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa watoto wa Mungu. Kuna misingi ya madhabahu. Imejengwa madhabahu za wanadamu. Huyo mtu yani atakuwa mpingaji wa kitu cha Mungu, hata kama ataona nuru, atakwenda baadaye ataporomoka tu. Naelewa jamani? Vipi jamani? Lakini kuna wimbo unasema niko juu ya mwamba, mwamba juu yangu.
Yesu nifiche, niko chini
Nipo chini ya mwamba, Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Wimbo huo na neno hilo ni silaha tosha. Ndipo ikishakuwa hivyo, wanadamu watakuwa vichaa na mashetani wanaohangaika na wewe. Lakini mtu ajengwe na Yesu hataki, anakuwa mgumu kwa sababu kuna msingi wa asili wa kuchomwa na shetani. Yesu akaja kuubomoa, amesema ameondoka. Akasema watakuja, watasema uongo, na wanakuja na bado watakuja zaidi, maana kila siku shetani naye anapinga, anatengeneza uongo fulani. Na ndio maana anaweka nabii, wakipanga njia nyingine, Mungu anawapa njia zao mzijue. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ikawa ni kwa mwimbaji wa kwaya, lakini wewe ni msingi mbovu. Sifa ni mbovu, mtume mwinjilisti ni mbovu, mwalimu mwinjilisti muumini ni mbovu. Maana kila mtu hapa ni mtumishi wa Mungu. Unanisikia? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Vunja misingi ya chuki. Vunja misingi ya kujiinua ili Mungu akuinue. Vunja misingi ambayo inaua wokovu wako. Jenga msingi wa kubarikiwa na Mungu. Ule ambao msingi uliopo wa kufanya usibarikiwe na Mungu ubomoke. Bwana Yesu asifiwe. Vunja misingi ya kushindwa kufanikiwa. Ni msingi mtu afaniki, kuna msingi fulani. Lakini Mungu anatuambia sisi tutafanikiwa, sisi tutaweza, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wachawi wanawajengeaga watu misingi, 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 kwa sababu nyumba ilisimame na msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ili paa lina msingi, msingi wake nguzo, ikiondoka sinabomoka. Kwa hiyo wewe una msingi wa kutokuwa na pesa kwa sababu ndivyo umejengwa hivyo. Lakini sasa wanakujenga vilafu kwenye kwako wanakaa wao. Na wengine kusema kwako wanakaa wao, baadaye ndio wanataka kutafuta misingi ya watu ya pesa, mtakufa. Maana tayari umeshakufa. Ukishatamani cha mwenzako umekufa wewe. Unajua unaweza kuwa unatembea umevaa gauni, umevaa suti yako, umevaa kiatu chako hata cha 2300, kumbe umekufa. Ina neema ya kujua. Mnaweza kumwona mwanadamu anatembea hivi. Anaweza pita njia na gari. Naona wengi wameshakufa kabisa, wengine wanasubiri kufa, kuondoka. Nasema Mungu msaidie tu mfungue ile aishi. Afanyaje? Sifurahi mtu kufa shetani amuue. Sasa nikiwa na msingi wa chuki, nasema afe tu. Ndio tumepewa misingi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na msingi wa uchovu, huwezi kuomba. Lakini mtu mwanzoni nilikuwa naomba sana, wameondoa misingi. Ili nyumba ianguke lazima msingi ubomolewe. Unaweza ukawa wa Mungu, lakini anachoangalia adui ni kuvunja msingi kile Mungu alichojenga. Ndipo unaona mtu anaporomoka, kazi zinaharibika, vitu vinaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi kujenga. Hivi gorofa labda kubwa kama hapa Arusha limebomolewa. Hebu niambie, hiyo kazi ya kutoa vifusi, kazi ya kutoa manondo, kazi ya kutoa hiyo msingi kwanza, upige nondo, utapiga baruti, utafanyaje? Na kiroho ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa isiwe watu wa kupenda kila siku kufunguliwa tu, kufunguliwa, unajengwa, unachosha wengine. Mungu baadaye anakuweka ngoja afungue wengine, unachosha watu hapa. Ama sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewapa karama, wengine wafanya biashara, wafanya kazi, kila unalofanya ukafanikiwe. Lakini adui anaikaga msingi mbaya, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye afya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu anakuambia aone mwaka huu kama utamaliza, tayari wameshajenga. Lakini wewe ukiwa na Bwana Yesu, acha wajenge tu, yatakuwa ya kwao. Ama sivyo? Na hata leo naenda kubadilisha, na nikisema kwa sababu sijajiita, nikisema kwa sababu ndiye ameniambia, itakuwa tu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Si mnanielewa? Tunatakiwa kuwa na umoja. Kwa nini watu wote wahubiri kitu kimoja? Kwa nini linabadilishwa badilishwa?
Tunasema watu wanaenda mbinguni, lakini wengine hawajui. Ukisema watasema wewe unajifanya unajua sana. Waambie hivi, mimi nasimama kwa Bwana Yesu, maana katika kazi ya Mungu au wokovu, jaji wako ni Bwana Yesu, si hawa wanadamu. Yeye anajua anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amekuita, amekutoa mbali, akujenge. Kuna mabaya ayabomoe. Sasa akiyabomoa alafu unarudisha, atakuweka, atakuachia nayo tu. Mmenielewa jamani? Misingi mibovu, misingi kwenye imani, misingi kwenye macho, misingi mibaya, watoto wanaekewa, wanafeli, wanafeli, wanafeli. Misingi ya watu wengine kufanikiwa ili wewe usifanikiwe ndio furaha yao. Hiyo haifai. Unajua, unaweza ukawa ni Mkristo lakini tayari wewe ni mchawi, hutaki mwenzako akifanikiwa. Ni mchawi wewe. Sema mchawi. Mwenzako tu amevaa godrai ya 2000 unamnunia. Akichomekea unaangalia pembeni. Wewe si mchawi? Hapa ndipo mali tunapita tu. Usiwe na msingi wa kuishi hapa duniani siku zote. Lakini lazima mipango ya Mungu ikamilike hapa, na mbinguni kuna mambo mazuri ya kwako. Ndio maana ufiki 100 utaondoka. Ufiki miaka 70 utaenda wapi? Sasa huko unapoenda kukaa ambapo hautakufa milele, ndio pazuri zaidi. Lakini sasa usiwe na ile misingi ya kijinga, ya uvivu, ya kilokole, sijui kilokole. Unakanda ni Mungu ninakuomba, mguse fulani aletee makande unga 2, aleti ngo. Sinawaambia hata mimi yako wengine wanasemaga mguse baba. Tena ukisema unakuona unasema nini mjinga, mpaka akili yako naisoma. Alafu napita hivi. Unajua ya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mchumba, mchumba. Mungu mguse, mguse. Jiamini, mfuate, mwambie halo vipi? Ni aje ise tukanywe soda tuongee basi. Sasa si unakuwa kiganganizi, amekunywa soda yako amekutema, utalipa, sulipa mwenyewe. Unajua kwanza unakuwa mchoyo. Tayari unakuwa mchoyo kwa sababu huna roho ya kutoa wewe. Lakini roho ya kutoa nikisema sio ukatoe mwili wako usema na roho ya kutoa mwili wangu. Hiyo ni dhambi. Maana mwingine atakwambia kule kwetu kwenye dini lazima tuzae kwanza. Mwambie huko ni huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mibaraka imejaa, inashukaje? Huyo jamaa anakaa pembeni hivi, angalia mchoyo, mchoyo. Mimi sijaona mtu anayewabariki watu yeye akiishiwa. I never see. Sijawahi ona. Jamani, uongo? Bwana Yesu asifiwe. Unataka kubarikiwa, uwe mtoaji. Hata kusaidia wenzako, hata kwa Mungu mtolee. Unaweza hata kuwekea kiti, utaona anaofanya maisha yako. Sasa kwako vina nani? Kwa sababu wewe mchoyo, una msingi ya uchoyo. Formula ya kupata, ondoa uchoyo, ondoa uchoyo, ondoa nini? Kuna watu sawa nakula ufunguo, mlango unafungwa, amuongei. Kwa sababu jamaa geto atagonga, oya oya. Lakini geto nyingine saa nyingine wana njaa, wameshasikia harufu ya ugali. Odi wametoka, hamuongei. Nataka nini? Haleluya. Vyakula vitakujaje? Riziki zitakujaje? Uchoyo. Lakini wako matapeli vile. Wao kazi yao wanataka wapewe tu kwa sababu wao wanapenda tu kuchuna wenzao. Mfuate cha kwake sawa, unamuomba na kuangalia mpaka sura inabadilika. Chini mpaka juu. Saa akija kukomba na cheka. Sasa umekosa, utashangaa. Hizo misingi mibaya, misingi ya kusameheana. Unaomba Mungu akuinue, utaki kusamehe. Ametoa shuhuda hapa mtu leo, amesamehe akafanyaje? Nikwambie, shetani anafanyaga kazi pia kufanya mtu asifunguliwe, asione mazuri kwa sababu ya kutokusamehe. Mimi hata unitupie mavi hapo, silali na kinyongo kwa sababu Biblia inasema hasira inalala kwa mpumbavu. Yaani lale na upumbavu mimi.
Kwa hiyo wewe usiyesamehe una upumbavu bado. Umenielewa jamani? Sasa unasali nini hapa wakati bado una upumbavu na Mungu asikilize wapumbavu? It is simple. Sawa mzee wangu, umenielewa? Simsamehe baba nani? Wewe unataka usamewe na wewe usamehewi. Simsamehe huyu mwanaume, simsamehe huyu mwanamke, simsamehe huyu wifi, simsamehe mtoto. Alafu unakuja baba nisamehe. Biblia inasema na wewe samehe kwanza, ondoa upumbavu. Ondoa nini? Kila mtu ajiangalie ana upumbavu au upo. Atajua mwenyewe, usiseme. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaelewa? Kule nyuma tunaelewa? Misingi mibovu. Misingi mibovu. Kidogo tu naenda kwa mganga. Mbovu wewe. Na kwa sababu ni mbovu unahitaji kutengenezwa. Gari bovu linapelekwa garage na inawekwa spare lingine. Sasa kama we ni mbovu, unajijua mbovu, unajua kuna ubovu, njoo garage hapa, Bwana aweke kitu, aweke kitu. Mimi huwezi kuniambia mimi imani yangu ni safi halafu naabudu hii ambayo haijaniumba hii. Unajua? Au unamuita mchungaji Mungu amekufa, naenda kaburini kwake. Nitembee na mauti mimi. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Simama kanisa. Hii ni haja ya moyo wangu, kutembea na wewe. Imba haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu, kujengwa na Yesu. Hii ni haja ya moyo wangu. Ni haja ya moyo wangu. Asante Bwana. Kuja. Nyosha mikono yako, tulia hapo. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Na kuomba Bwana, wewe ndiye mjenzi wangu, uijenge upya, na mimi uliyenijenga upya uzidi kuniimarisha. Msingi wako Bwana Yesu, msingi wa wokovu, ukavunja misingi yote ya dini za mashetani, dini za miungu, za wachawi, za miungu kiroho na kimwili, katika maisha yangu, kwenye nafsi yangu, zikazivunje zote. Nataka nisimame, nataka kuwa imara. Wewe wanijua. Naomba Bwana, nikiomba toba na rehema kwa kujua na kujua, nilipokubali nikapakwa misingi na kuiamini, hata kumwona mwanadamu Mungu, hata kutoa pesa niombewe, imani yangu ikafa, ikaacha kupata ile imani ya kuombewa bila pesa, bila kuchajiwa. Ninaomba Bwana uivunje leo, kama kipindi kile ulivyoingia kanisani ukakuta watoza ushuru, ukavunja misingi yote. Vunja katika nafsi yangu, vunja kiroho, vunja kimwili, vunja yote, ukabaki wewe Bwana, ili Bwana ukaonekane, ili Bwana ukajae, Nakusihi Baba, nimekuja mbele zako. Wako waliojengewa kufa, wako waliojengewa wasiishi miaka uliyopanga, wako wafanya dhambi kwenda kinyume na pendo lako, wako waliodanganywa. Baba, nakuomba kawe imani. Ndio wakati unanyosha mikono yako unaimba, wewe piga makofi Mungu. Naona Mungu anafungua kwako. Piga makofi. Weka ukimtafuta Kristo. Endelea kupiga makofi kwake. Mwambie Baba asante, ni kwa neema, ni kwa neema. Bariki Mungu, bariki Mungu, bariki Roho Mtakatifu, bariki malaika wake, bariki neno lake, bariki madhabahu yake, bariki kuileta duniani, bariki nguvu zake, bariki uwezo wake, bariki, bariki, bariki. Nyoosha mikono yako juu, bariki malaika wake, bariki mbingu, bariki kiti chake cha enzi. Oh, bariki, bariki, bariki. Endelea kubariki Mungu, endelea kubariki Mungu, endelea kumbariki Mungu. Bariki kiti chake cha enzi, bariki. Yeye ni Bwana, yeye ni Mungu, hakuna kama yeye. Awe karibu na wewe, awe karibu na Yesu, awe karibu na wewe. Hata wale 144 wawe karibu na wewe, hata kina Elia wawe karibu na wewe, awe karibu na wewe, hata Maria awe karibu na wewe. Oh, na nchi mpya iwe karibu na wewe, maana naona wengine nchi mpya mbingu iko mbali na wao. Iwe karibu na wewe, iwe karibu na wewe, neema yake iwe karibu na wewe. Na wewe badilika, na wewe badilika. Mungu anasema yeye ni mwaminifu kwa wanadamu, wanadamu ndio sio waaminifu kwao. Badilika, badilika. Asante Mungu, asante Bwana. Oh, haleluya, haleluya. Imba tena haleluya. Bado, bado, bado. Asante Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Asante kwa ajili ya rais wetu. Endelea, imba tu. Ninaona moto ukishukia mapepo, moto ukichoma kuzimu, moto ukichoma asili ya mianzi. Haleluya. Muda wako. Asante Mungu, asante Mungu. Moto ukichoma mikoba. Hebu tulia. Asante Bwana. Kuna mambo mengine Mungu ananiambia niamuru sasa. Haya mikoba yote ichomeke. Mnabebeshwa mikoba, unabebeshwa mikoba, kila nguvu zichomeke, kila nguvu zichomeke, kila nguvu zichomeke.
Usitake kujua nani. Mungu anaangamiza. Naona akiangamiza, akiangamiza serikali ya shetani. Hebu tulie. Nimeona upanga ukisheka ile kuzimu, wakikata vichwa wote kule chini. Naona midamu inamwagika tu kule. Damu ikimwagika. Damu ikimwagika. Ninaona wale wanaotaka kukuondoa na wengine wamechinja kuku, ishara ya kukatwa. Wao sasa wakiondoka, wewe ukiishi. Haleluya. Njoo ambaye unatafuta mtoto, mwanamke unatafuta mtoto upati. Njoo haraka. Haraka. Ndio imepita hapo. Ukichelewa utaenda kukombwa mamilioni huko. Mtoto. Lakini wewe una bwana, si unatafuta mtoto wa kudumbukiza huko. Ya haleluya. Imba haleluya. Imba haleluya. Nyosha mkono rafiki zangu. Yeah! Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Nafungua kizazi hicho. Sogeze yule pale. Kizazi na kifungua sasa na kitabiria kikabebe mtoto. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yawezekana. Asante Bwana. Mwenzako namfungua yeye. Oh. Liko pepo lilikuja katika ndoto, likang'ata kwenye kitovu, likaacha sumu. Sasa sumu naiondoa, imrudie yeye akabebe mtoto. Uchawi wa nyoka uliofanyika katika mwamba, kwamba umeolewa kule utapata, na kule kwenu na bibi yako na maliza, achia dawa damu ya Yesu. Unajua unaweza kumwona mwanamke apati mtoto, ujue umefanyiwa nini. Hamna mtu asiyependa. Hakuna. Hakuna. Yuko mtu anaumwa sana masikio yake. Ile ncha ya kiatu kile kirefu cha kike ilipelekwa mahali. Kwa hiyo wakakanyaga kwenye sikio lake hivi kipepo. Hebu sikia maumivu jamani. Sasa mimi kuhani wa Mungu, nabii wake, ninasema kirudi kwake on the spot. Kwa nini watu kuteseka hivi na huu jamaa wa? Kila wenye matatizo ya vichwa, vichwa vikae vizuri sasa, ambao umekuwa mental. Kila kisukari kiondoke. Ukimwi uachilie watu, ondoka. Kuna mwingine ana mbegu ya kuwa kichaa, tayari imeshaanza kichwani. Sasa ondoka wewe roho. Kwa njia ya kushikwa mkono tu ukajengeka, nami nimekushika. Ninaibomoa misingi yote. Freemason naivunja damu ya Yesu. Msingi waliojenga kwenye tumbo kuharibu maisha yako na kutumia mali, navunja jina la Yesu. Hiyo yote misingi naivunja ya wachawi kule kwenye ndoa yenu, naivunja yote. Naivunja. Vunja. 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 Nawabomoa. Nawabomoa.
Misingi ya wanaume wale, misingi. Kuna watu acha na ivunje yote, acha inatoka, achia kwenye mikono yake, imrudie mwenyewe. Kuna wengine wako maofisini, lakini ni wewe, ni mwisho. Nakwambia alikuwa na watoto wake, kimenuka katika jina la Yesu. Sami Yesu. Alienda mara tatu kwa mganga, yamrudie mwenyewe. Umesikia mama? Umesikia? Yamrudie mwenyewe. Yatampiga mpaka akome. Jina la Yesu. Mabaya yote uko uchawi uliowekwa kwenye nyumba yako, vitu vimechimbiwa na watu lakini